Pondo.
Ukuta wa Yeriko.
Leo ukuta Yeriko umeruhusu goli moja bwana.
Hakuna shida. Shida tulikuwa tuna shida na pointi tatu. Ndio tulikuwa tuna shida nao.
Sawa sawa.
Wamejipapatua Geita Gold wakaingia kwenye mfumo. Wameingia kwenye mfumo, ninamshukuru sana Mungu. Juma Mgunda ana akili ya mpira, anakuambia acha boli litembee, na limetembea leo.
Sawa sawa. Vijana walianza vizuri Geita
Hakuna shida, yani swala la Geita ilikuwa ni kurukaruka kwa maharage tu.
we.
Kurukaruka kwa maharage ndio kuiva kwake. Wamejipapatua, lakini sisi tumemaliza. Tulikuwa tuna shida na pointi tatu. Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, ametupa pointi tatu. Tunakwenda kuendelea kuisaka Simba Sports Club.
Mlikuwa na pressure pale maana nafasi ya pili mkikumbuka kilichotokea Isamuhyo huko Azam naye kashinda.
Hakuna mwacha shinde. Ligi haiishi mpaka ishe, ligi bado. Tuna mechi bado na ligi bado, tutakaa sawa.
Na mnaiona kweli kwenye nafasi ya pili kucheza Champions League.
Sisi tunakwenda kucheza Champions League. Sisi ndio wazee wa Champions League.
Azam nao poi.
Hawa poi nafasi yao ya tatu. Tutakutana baada ya msimu kuisha.
Hawa Azam hao.
Nafasi yao ni ya tatu.
Wewe unaonaje? Maana sisi tukiangalia
Waache wajipapatue nafasi yao ya tatu. Mwisho nafasi ya tatu.
hapo tu ndio basi.
Hapo hapo ndio mwisho wao.
Kwa leo mmeenjoy.
Sisi tuna enjoy ball.
Lakini magoli mengi ujue ni kitu muhimu.
Na bado wanaokuja nao tutawapiga vifurushi vile vile.
KMC. Kwa KMC wanaanza kukutana na 4G tena.
Wajiandae. Wajiandae, wajiandae tena wakae vizuri kabisa.
Bana, hebu tuongee vizuri Mwakitalima. Ile half time pale nilikuwa nakuona pale unajadili jambo kidogo na kina Hussein Kazi pale.
Nilikuwa ninawaambia wafanye jambo. Sisi wana Simba tuna shida na magoli na wamefanya jambo, walinisikiliza.
Ndio ile jambo kamwambia fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi.
Walinisikiliza. Fanya hivi, fanya hivi, sisi ndio wazee wa boli.
Kuna nini uliona Mwakitalima? Unajua nje na kocha.
Nina jicho la nje.
Kuna jambo pale.
Kuna jambo lilifanyika, ndio maana Kanuti akaenda akafanya jambo lile na mambo yakaenda sawa.
Ulimuelekeza vizuri akaeleza.
Nilimuelekeza vizuri na mshukuru Mungu alinielewa.
Ilikuwa ni jambo la nini hiyo?
Hayo mambo mengine ndani siri ya chumbani.
Nini?
Hayo mambo mengine siri ya chumbani. Tukutane mechi ijayo.
Kwa mambo za Geita Gold au kuna wengine mechi ijayo?
Tukutane mechi ijayo.
Ana utaendelea kufanya vile.
Kama kawaida. Kama kawaida.
Ili Simba ishinde.
Msiogope, pamoja sana.
Uko tayari ili Simba ishinde? Haya bwana.